Mgeni rasmi, shule hii leo inafanya mahafali ya 6 toka ilipoanzishwa. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianza na mwanafunzi mmoja hadi leo hii na wanafunzi 50 kutokana na juhudi za walimu na wazazi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. 1. Ukosefu wa magodoro. 2. Ukosefu wa vifaa vya michezo. 3. Televisheni kwa ajili ya kujifunzia. Hitimisho. Tunapenda kushukuru kwa ujio wako na kutenga muda wako kwa kufika. Mungu akubariki sana.
Katika mambo ambayo wamezungumza watoto, moja lilikuwa ni kuimarisha ulinzi wao. Wazazi wenzangu, niwaombe tuangalie watoto, hali sio nzuri. Kumekuwa na wimbi kubwa la watoto kufanyiwa vitendo vya ubakaji na ulawiti, na vitendo hivi havifanywi na watu wageni, kwamba mtu atoke Chaugingi au atoke Mji Mwema aje afanye kitendo cha ukatili Nzengi. Hapana, vitendo hivi vinafanywa na sisi wenyewe, familia zetu, wajomba, baba wadogo, hata kaka kwa dada. Tuangalie watoto. Pia tujifunze utamaduni wa kuzungumza na watoto wetu. Wakati mwingine mtoto anakuja kukulalamikia changamoto, mzazi unakuwa mkali. Tupunguze ukali kwa watoto. Dunia imebadilika. Zamani tulikuwa tunaangalia sana watoto wa kike, watoto wa kiume wanafanyiwa vitu vibaya. Sasa wazazi tusipokuwa waangalifu, tunaenda kupoteza kizazi cha watoto wa kiume. Tuangalie sana watoto wetu. Pamoja na kwamba Njombe tunasifika kwamba wanawake tunafanya sana kazi kuliko wanaume, lakini kazi zetu zisitutoe kwenye majukumu yetu ya malezi. Tusiwaachie walimu peke yao, na sisi wazazi tushiriki katika kuwalea watoto wetu. Tulee watoto. Tukiambiwa ukweli tunaona kwamba tunaonewa, kwamba bora tutafute hela. Sawa, hela tunatafuta, maisha ni magumu, lakini jukumu la malezi ya watoto ni la kwetu. Hata kama tunalia kila siku, wazazi wa kiume waweze kutusaidia kwenye malezi. Sawa, wanaweza wakashiriki, lakini nyumba inabebwa na mwanamke. Mwanamke usiposimama ipasavyo kwenye nyumba yako, kwenye jukumu la malezi, ujue hiyo nyumba tayari imetetereka. Tusimame kwenye malezi ya watoto wetu, hali siyo nzuri. Kama mnafuatilia vyombo vya habari, takwimu zimekuwa zikitoka kila mwaka, kila miezi, maafisa ustawi wa jamii wanazungumza kila siku kwamba wanawake tupunguze majukumu, turudi kwenye jukumu letu kuu la malezi, tulee watoto wetu. Dunia imebadilika. Kama una wasichana sasa hivi kupatikana ni kazi. Unaweza ukasota kutafuta msichana karibia miezi na miezi, lakini afadhali ukiona umekosa msichana umlete mtoto kwenye vituo kama hivi, ikiwemo hichi cha St. Monica, kipo jirani na makazi yetu. Unaweza ukamleta mtoto, hata ukitaka kuwa unamchungulia chungulia, umeenda kwa biashara zako, unasema ngoja sasa nikamwangalie mtoto hapa, atakuwa salama, atakuwa salama zaidi kuliko kumwacha mtaani aranderande. Tusiache watoto aranderande mitaani.
Tubebe jukumu letu la malezi. Hela tunatafuta, tunapandisha uchumi wa familia, lakini tusiache watoto wetu. Naomba niwasisitize wazazi, tusiache watoto. Watoto ndio kizazi cha kesho. Watoto ndio watakuja kututunza sisi tukiwa tumechoka. Tusikimbie jukumu letu. Hali sio nzuri. Tunaweza tukawa tunapiga story hivi kawaida, lakini tunasema maisha, lakini maisha ukweli ni kwamba watoto sasa hivi hawako salama. Tusipowalinda sisi wazazi, tumeshapoteza hichi kizazi. Tulinde watoto wetu. Lakini pia sasa hivi kuna zoezi la kitaifa la uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatua mbalimbali zinaendelea huko kwenye vyama, lakini na sisi tukashiriki kuchagua viongozi tunaowataka, viongozi wale ambao watakuwa hawatuombiombi rushwa, viongozi wale ambao tukiwaambia changamoto zetu watatusaidia kwa wakati, viongozi ambao hawaombi hela ya muhuri. Ukienda kueleza changamoto yako anakusaidia na unaondoka zako. Kiongozi ambaye hakuzungushi zungushi. Nimesikia hapa changamoto za watoto: ukosefu wa magodoro, ukosefu wa vifaa vya michezo, television kwa ajili ya kujifunzia. Ni sahihi kwa sababu sasa hivi tunaenda na teknolojia. Kukiwa na television watoto watafahamu vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi kwa namna ambavyo nafahamiana na watu, hili swala nitalibeba. Nitaenda kutafuta watu, viongozi wapo Njombe na wanafanya kazi hiyo ya kusaidia jamii ikiwemo watoto na swala zima la elimu. Nitawasilisha changamoto hizi na naamini mpaka shule zitakapofunguliwa tutakuwa tumetatua changamoto hizi. Nilitaka kusahau kitu. Simu, wazazi, simu. Wazazi tunaona sasa hivi kulea ni simu. Tumekuwa tukiwaachia watoto simu. Simu zina mambo mengi. Tuache kuachia watoto simu, kuchezea simu. Simu nimekuwa ni moja ya kitu ambacho kinaharibu maadili ya watoto wetu. Tusiwaachie watoto simu. Kwa kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Nimshukuru mkurugenzi St. Monica na wadau wote na wazazi. Nashukuru sana kwa kuniona nafaa kuwa mgeni rasmi. Basi kupitia hili na mimi naahidi sitomwangusha. Hatojutia kuniita leo siku hii hapa. Nataka nimuonyeshe kwamba na mimi nimekuja hapa kwa moyo wa dhati. Nitamsupport pale ambapo panahitaji kusapotiwa. Nitamsaidia na kuhakikisha kwamba kituo chetu kinakuwa cha kisasa na chenye ubora unaostahili.